Mwanzo wa ngoma kwamba mawaziri wa serikali ya Rais William Ruto walikuwa wanahesabu siku zao za mwisho serikalini. Kando na naibu Rais Rigathi Gachagua, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ambao watasalia serikalini, mawaziri wote 21 walifutwa kazi ili kumpa rais nafasi ya kubuni baraza pana la baraza la mawaziri. Kinara wa Azimio Raila Odinga na vijana wa Gen Z ni miongoni mwa wale watakaonufaika na hiyo serikali au jopo hilo baraza hilo jipya la mawaziri.
Uvamizi wa bunge wakati wa maandamano ya kwanza ya Gen Z na ukosefu wa imani na baraza la mawaziri ndiyo ilikuwa chanzo cha maandishi kwenye ukuta kwa baraza la mawaziri la Rais William Ruto.
Vijana wanataka cabinet ivunjwe, vijana wanataka justice for those who were killed, kwa sababu picketing ni haki yao katiba pursuant to Article 37 of the Kenyan Constitution. Nafikiri hayo mambo yote kulingana na matakwa yao yakifanyika, nafikiri sasa wanaweza kubali kwenda dialogue. Watu wana misunderstand vijana kwa sababu tukisema hata okay, rais aanguke ama Ruto atoke, what is next?
Na huku joto la kisiasa likiendelea kupanda kutokana na madai ya ufisadi miongoni ya baadhi ya mawaziri kujipiga kifua mbele ya Wakenya na kujigamba na utajiri wao mitandaoni, ikipandisha hasira za Wakenya.
People are angry and hate public servants because of our own making. The public display of wealth and opulence.
People don't fear to be corrupt in this country because they know what is the worst that will happen. I will be taken to court, I will pay a bail, and I will walk scot-free. Chances are I'll enjoy that money until I die.
Rais Ruto akilazimika kufutilia mbali mswada wa fedha ulionuia kuongeza ushuru zaidi na kutangaza mikakati ya kupunguza gharama ya serikali, huku akisema wiki jana mabadiliko ya serikali yaja na kuwaweka Wakenya kwenye hali ya kuvumilia majibu.
This is the right time the president must, not should, must stamp authority for the political temperatures to go down. Kila mtu Kenya aridhike. The president must take action. He must dissolve his cabinet.
Hapo siku ya Jumanne, wakati wa kutia saini mswada wa IEBC kuwa sheria, Rais Ruto hatimaye akafichua mpango wake wa kuunda serikali ya pamoja au ya handisheki, taswira iliyopingwa na Gen Z. Katika kikao hicho cha Jumanne, Rais Ruto anasemekana kufanya kikao cha pekee na kiongozi wa Azimio Raila Odinga, ambapo suala la mazungumzo ya kitaifa lilijadiliwa.
Mimi nakubaliana ya kwamba hata ikiwezekana we can even form a government of national unity, bora tukuwe na amani kwa Kenya yetu. Hakuna ubaya Raila Odinga akileta watu wake waingie serikali. Hakuna ubaya hawa Gen Z pia wakichaguliwa hata wapate waziri waingie serikali.
Waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi akiponea na kusalia serikalini, kwani atasaidiana na makatibu wa wizara kuendesha wizara na vilevile kusimamia wizara muhimu ya masuala ya kigeni wakati huu ambapo hakuna mawaziri. Apollo Kamau, TV47.
Naam, asante sana Apollo Kamau. Na tukisonga mbele, mtazamaji, baraza la mawaziri lililovunjwa lilishi